Niwapongeze wahitimu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia ukakamavu ulioonyeshwa na vijana hawa, na hii ni dalili tosha kwamba nchi yetu inaenda kuendelea kuwa ni nchi ya amani na usalama.
Napenda kutoa taarifa fupi ya mafunzo ya wilaya ya Iringa. Taarifa ya mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba 2024-25 yaliyotarajiwa kufungwa leo tarehe 16 Disemba 24. Mafunzo haya yaliendeshwa kwa muda wa miezi 5 sawa na majuma 20, ambapo yalianza tarehe 8 Julai 24 na hadi tarehe 16 Disemba 24 yakiwa na wanafunzi 100, ambapo wanawake 25 na wanaume 75, ambapo wanawake 15 na wanaume 65. Wanafunzi 25 walishindwa kuendelea na mafunzo kutokana na sababu zifuatazo: kutokuwa wavumilivu, sababu ya kiafya na utovu wa nidhamu. Afande mgeni rasmi, masomo waliofundishwa ni ifuatavyo: silaha ndogo ndogo, ujanja wa porini, muundo wa jeshi la nchi wa jeshi la akiba, mbinu za kivita, sheria za jeshi la akiba, kwata mbalimbali, utimamu wa mwili, usomaji wa ramani, huduma ya kwanza, usalama wa raia na mali zao, uhamiaji, majanga na uokoaji, na kuzuia na kupambana na rushwa na ujasiriamali.
Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kupata fursa ya kuishi, na katika fursa hiyo ya uhai tukapata kibali cha kushiriki kwenye jambo la leo, jambo ambalo linahusu kufunga mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa wilaya yetu ya Iringa. Kama wote mnaofahamu kwamba jamii ya Watanzania imekuwa ina mfumo bora wa malezi ya vijana, mfumo ambao umegawanywa kwa aina mbalimbali, lengo likiwa ni kwamba kuwajenga vijana katika malezi bora ambayo yatachochea maadili bora na uzalendo katika maisha yao. Mwendelezo wa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia Jeshi la Akiba kuwalea, kuwajenga na kuandaa vijana katika stadi za maisha na uzalendo wa nchi yao. Leo tunapohitimisha na kufunga mafunzo haya, tunajivunia mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, tumefanikiwa kuwaleta vijana pamoja. Jambo la pili, tumewajengea stadi za maisha na utayari na ukakamavu wao. Lakini jambo la tatu, tumewaeleza wajibu wao katika ujenzi wa taifa lao. Jamii imekuwa na mwamko mdogo sana kuhusu swala zima la Jeshi la Akiba na mafunzo yake. Yawezekana hatuelewi maana, ndiyo maana tunapuuza. Lakini lau tungejua maana, idadi ingekuwa mara 7 mpaka mara 10 ya hawa walioko mbele. Mfano ni mdogo tu, naomba nitoe elimu fupi. Sisi tunapata majanga mbalimbali katika wilaya yetu kama yalivyo maeneo mengine. Katika majanga haya si mara zote tunapata msaada wa kiaskari kwa wakati. Kwa mfano, likitokea tatizo la moto hapa, kila mmoja anashika simu kuwatafuta zimamoto. Zimamoto wakichelewa kidogo, sisi wote tunawalaumu zimamoto. Lakini zimamoto ni watu 12 na mtaa una watu 22,000. Na sisi wote tunaamini zimamoto ndio mwenye makosa, angewahi moto ungezimwa. Lakini kupitia mafunzo ya Jeshi la Akiba, vijana hawa wanafundishwa namna ya kupambana na majanga.